Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 2. Somo lisemalo Adamu anarudi nyumbani tena. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Asante kwa kutuamsha salama. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23. Katikati ya kulewalewa kwa nchi, kuangaza kwa umeme na ngurumo ya radi, sauti ya Mwana wa Mungu inawaita watakatifu waliolala. Wafu wataisikia sauti hiyo, na hao watakaoisikia wataishi. Dunia nzima itavuma kwa mshindo wa miguu ya jeshi kubwa kupita kiasi kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Wote wanatoka makaburini mwao wakiwa na kimo kile kile kama walivyoingia kaburini. Adamu anayesimama kati ya umati uliofufuka ana kimo kirefu na umbo la kifahari, kimo chake kikiwa kidogo tu chini ya kimo cha Mwana wa Mungu. Anatoa tofauti kubwa kwa watu wa vizazi vya baadaye. Katika suala hili moja inaonyesha kuporomoka sana kwa jamii, lakini wote wanainuka wakiwa na upya na nguvu za ujana wa milele. Mawaa yote na ulemavu vimeachwa kaburini, wakiwa wamerejeshwa katika mti ule wa uzima katika Edeni iliyopotea kwa muda mrefu. Waliokombolewa watakuwa hadi kufikia kimo kamili cha jamii katika utukufu wake wa kwanza. Pale waliokombolewa wanapokaribishwa kwenye mji wa Mungu, kunavuma sauti ya shangwe ya kuabudu angani. Adamu wale wawili wanakaribia kukutana. Mwana wa Mungu anasimama na mikono iliyonyooshwa kumpokea baba wa jamii yetu, kiumbe ambaye alimuumba, ambaye alitenda dhambi dhidi ya muumbaji wake, na ambaye kwa ajili ya dhambi yake alama za kusulubiwa zimebebwa juu ya umbo la Mwokozi. Pale Adamu anapozitambua alama za misumari katili, aanguki kifuani mwa Bwana wake.
Bali kwa unyenyekevu anajiweka chini ya miguu yake, akipaza sauti, "Astahili, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa." Kwa upole Mwokozi anamuinua na kumwamuru aangalie tena nyumba ya Edeni ambayo alikuwa amefukuzwa kwa muda mrefu. Huku kuunganika tena kunashuhudiwa na malaika wale waliolia wakati wa anguko la Adamu na kufurahi wakati Yesu, baada ya ufufuo wake, alipopaa kwenda mbinguni, akiwa amefungua kaburi kwa wote watakaoamini katika jina lake. Sasa wanaona kazi ya ukombozi ikiwa imetimizwa, nao wanaunganisha sauti zao katika wimbo wa sifa. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Adamu anarudi nyumbani tena. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa baada ya kifo kuna ufufuo, na Adamu aliyepoteza maisha yake hapo awali atarudi tena na kurejea katika Edeni aliyoipoteza. Na wote walioamini katika kifo chako pia watarejea katika maisha na makazi mapya ambayo umewaandalia. Ni ombi letu kuwa na sisi tuwepo katika lile kundi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi